ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala, ud'uni astajib lakum. Alhamdulillah, katika silsila ya kumbusho zetu ni kwamba katika kumbusho mbili zilizopita au tatu tulikuwa ni wenye kuzungumza sababu ya kutojibiwa au kutoitikiwa dua na Allah. Na ya kwanza ni kumwomba Allah kwa kisichojuzu, kisichokubaliwa. Na ya pili ni kufanya haraka kutaka kuitikiwa. Ya tatu, sababu ya tatu miongoni mwa sababu ni kula za haramu. Kula za haramu. Na hii ni miongoni mwa sababu ya msingi na sababu kubwa ya kutojibiwa dua zetu, nayo ni kula vya haramu, kula na kunywa vile ambavyo vimeharamishwa na Allah. Na hii ni kwa mujibu ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, ambaye anasema ya kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Asema, enyi wanadamu, hakika Allah ni mzuri na hapendi isipokuwa vizuri. Inna Allaha amara almu'minina, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waumini bima amara bihi almursalina, kwa yale aliyowaamrisha mitume. Faqala ta'ala, akasema Allah aliyetukuka, ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu saliha, enyi mitumi kuleni vilivyo vizuri na tendeni matendo yaliyo mema. Waqala ta'ala, akasema aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni vilivyo vizuri tulivyokuruzukuni. Thumma dhakara ar-rajul, kisha mtumi akamtaja mwanamume, yutilu safar, yuko katika safari iliyo ndefu, ash'atha aghbar, ana mavumbi na nyele matimtimu, yamuddu yadaihi, ananyosha mikono yake, ila samai, mbinguni. Ananyosha kama tunapoomba dua, tunanyosha mikono yetu ikiwa inaelekea mbinguni. Ya Rab, ya Rab, Mola, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Wa mat'amuhu haramun, na chakula chake ni cha haramu. Wa mashrabuhu haramun, na kinywaji chake ni cha haramu. Wa malbasuhu haramun, na mavazi yake, kivazi chake ni cha haramu. Wa ghudhiya bil haram, na amelishwa vya haramu. Fa anna yustajabu lahu au yustajabu lidhalika, vipi ataitikiwa? Vipi atajibiwa dua? Vipi atajibiwa dua? Kwa hivyo hadithi hii inatuonyesha wazi kabisa ya kwamba kula vya hakula na kunywa vya haramu ni sababu ya kutojibiwa dua zetu. Ndipo pale Saad bin Malik ambaye Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu alipomwambia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, niombee mimi niwe ni mwenye kuitikiwa kujibiwa dua yangu. Akaambia kula vya halali na dua yako itakuwa ni yenye kuitikiwa. Kwa hivyo tufanye juhudi katika kula vya halali ili Allah subhanahu wa ta'ala atuitikie zile dua ambazo tutakuwa tunamnyoshea mikono ili atuitikie. Mpaka katika ukumbusho wengine kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.